Wanazungumza, wanasema hivi, namba moja, hatutawaruhusu wapate mawakala. Sijui kama mnanielewa. Wanasema namna ya kutushinda ni kuhakikisha hatuna mawakala, na mimi nawaambieni leo wananchi, hakikisheni mawakala wetu wote wanaapishwa. Ambaye hataki kuapisha watu, anataka tumgawane, atakipata anachokitafuta, atakipata anachokitafuta. Sheria inasema aapishe mawakala. Asipoapisha mawakala, anataka tumgawane na atapata anachokitafuta. Hilo la kwanza. La pili wanasema kwenye vituo vyote watawapa mawakala, watawapa barua za uwakala mawakala wa CCM, wawape barua zinazosema wao ni mawakala wa Chadema. Halafu katika vituo vya kupigia kura wahakikishe wanaiba kura wanavyotaka. Narudia tena, anayepanga njama za kutudhulumu, za kutaka tusiwe na macho na masikio katika vituo, huyo anataka tumgawane na tutamgawana. Wakala wetu wakipata barua za muwakala, hakikisheni wanaingia vituo vya kupigia kura na kuhesabia kura. Msiwaache wakaenda peke yao. Mkiwaachia wakaenda peke yao watanyanyaswa. Inapoanza kupiga kura, mko kwenye kituo, kama kuna wakala wetu ananyanyaswa, tuanzie hapo. Kama wakala wetu anatolewa nje kwa sababu yoyote, hakuna kupiga kura. Wanataka tuwagawane, tutawagawana, tutawagawana. Tunataka uchaguzi huru na wa haki. Tunataka tuwashinde kwa haki. Sasa la tatu wanasema hivi, hata mkishinda mkurugenzi atatangaza matokeo ya uongo. Ngoja niwaambieni, wanasema hivi, ndio maana wamehamisha makao makuu ya halmashauri. Tunahamia wote Nyamwaga, tunahamia wote Nyamwaga. Ambaye hatatangaza mshindi Nyamwaga anataka tumgawane na atapata anachokitafuta. Tunalipata huko, wala sio kuchochea uvunjifu wa amani, huko ni kuzuia wezi. Na kuzuia wezi sio kosa mbele ya Mungu, sio kosa mbele ya sheria za Tanzania. Kuzuia vibaka wanataka kuharibu uchaguzi sio dhambi kwa Mungu na sio kosa kwa sheria za Tanzania. Kwa hiyo kama wanafikiria kwamba wanatangaza kwa nguvu, wasahau.